Maisha ya mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4. Neno la Bwana nasema, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Mitume ambao tunasikia mitume wa kanisa la Upentekoste hili, sifa yao kubwa walikuwa ni waombaji. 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 Tumerithi kwao, walikuwa ni waombaji. Ndio maana ishara, miujiza, matendo makuu ya Mungu, kuepuka vifo na ajali na kila kitu, na kujua wakati ujao ulikuwa juu yao sana. Ulikuwa juu yao sana. Sisi ni kanisa la mitume na manabii. Lazima tujijenge kwenye kutafuta uso wa Mungu. Usiridhike na baraka ulizo nazo. Usiridhike na uzima ulio nao. Usiridhike na chochote ambacho unacho sasa hivi. Utafute uso wa Mungu zaidi. Watu wakuogope wewe kama ni mwombaji. Waliokucheka watakusifu. Waliokudharau watakuheshimu. Waliokukataa watakutafuta baada ya muda mfupi tu, kwa sababu kutakuwa na nguvu ya tofauti na muonekano wa tofauti kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Tumalizie hapo Wakolosai sura ya Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Hiyo kusali kwenye Biblia ya Kiingereza inasema prayers and in prayers. Matendo ya Mitume 2:42. Hilo ndilo kulikuwa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza. Walikuwa wanadumu katika fundisho. Mtu anatamani ibada. Kuna ushirika wa Jumapili tu. Hatuwezi kukataa labda umefungwa na kazi, ratiba yako haikubaliani, lakini unaweza kukuta tuko mitaani tunaangalia mpira kama nilivyokuwa nasema baba, tunaangalia mpira, nani amefunga, nani amefungwa, huko kwenye pool huko na nini, Jumapili kanisani huko. Likitokea tatizo huwezi kusimama ukalishinda. Kanisa la kwanza, na ambavyo ndivyo inavyotakiwa kuwa sisi wa Pentecost, tudumu katika kusali, tudumu katika maombi, tudumu katika ibada, tudumu katika kutafuta uso wa Mungu, ili yale ya duniani. Kwa mfano hizi, mfano ilikuwa imekuja Ebola hapa. Mimi niliwaambia kanisani kwangu sichanjwi. Acha nife. Taingia kwenye historia ya kwamba kuna watu waligoma kuchanjwa kwa sababu wanaamini kwamba Mungu yupo. Unasikiliza? Wewe unafikiri hujatikiswa. Sisi maaskofu wote wa Mwanza tuliitwa na mkuu wa mkoa. Tuwe ndio kielelezo. Tupigwe na picha. Mimi nikamwambia, mimi sichanjwi. Kuchanjwa ni hiari ya mtu. Na sisi basi. Sema sasa wewe utakuwa huhudhurii kwenye vikao vya maaskofu wenzio kwa sababu utawaambukiza. Nikasema sawa. Baada kama wiki mbili tatu mwezi mmoja wakatangaza ile chanjo ilikuwa walikuwa wanachanjwa ilikuwa feki. Sasa nikamwambia hasa, unaona mpaka leo kuna watu bado wanakohoa kule kwa sababu ya chanjo hii. Sikatai kuchanjwa, wewe ndio uchanje. Lakini mwenye imani ataishi kwa nini? Mwenye haki ataishi kwa nini? Ah, jamani, sema mwenye haki wangu ataishi
Mwenye haki wangu kwa imani.
kwa imani. Sijakwambia usichanjwe wala usitumie dawa wala usifanyeje. Ninachosema ni kwamba ukiwa na imani, ukiwa mwombaji, ukiwa na uso wa Mungu, mambo mengine haya yote haya maupepo yanayovuma haya. Unajua kwa mfano hii corona hii ni kama tauni.
Kama majanga. Na sisi watu wa Mungu tukiwa katika Mungu kweli kweli, tumetofautishwa, tumelindwa, tumewekewa mipaka, tumewekewa alama ya ulinzi kwamba haya mapepo na mauchawi na mauganga yanayoruka haya yasitupate, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, anatulinda. Wangapi wanaamini hivi? Vinginevyo wapendwa, tutaishi kwa akili zetu, dunia itatuendesha inavyotaka, itatugeuza inavyotaka, kwa sababu tunajua hatuamini kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kuyageuza mambo mabaya kuwa mazuri.